Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau, kuna hii issue ambayo inawahusu Oga Obinna na wale ambao wanaofanya kazi naye pamoja. Hii ni baada ya huyu kaka anayefahamika kama Sambaba kwenda kwenye ukurasa wake wa social media na kuexpose one close friend of Oga Obinna ambaye anasema kwamba aliweza kumlipa ndiposa aweze kuharibia demu wa Facebook na Oga Obinna jina na kumake matters worse. Huyu kaka anasema kwamba aliandikiwa script jinsi ambavyo atakavyomtusi Oga Obinna na demu wa Facebook. Msikize jinsi ambavyo alisema hapa kidogo.
Good morning, fam. Hii message ifikie Obinna and his fans. Today I want to expose to you something that is very critical and I want you to listen to me keenly. There is a celebrity who has been trying to reach out to me akiniambia anataka nichafue jina ya Obinna. Hadi ananipatia the specific words za kuuse against Obinna. So I'm like, kwani why does he hate Obinna? So, na ni mtu anakuanga very close na Obinna. Ni mtu ako very close na Obinna na akosangi place Obinna anaenda mashow nini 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 is there. Na ni mtu ako na platform.
Ingawa huyu kaka hakuweza kumtaja ambaye alikuwa ati amemlipa ndiposa aweze kuharibu jina la Obinna, wengi walienda mbele na kuspeculate kwamba huyu ni Tumbili kwa sababu Tumbili hukuwa pamoja na Oga Obinna kwa kila occasion, na kusema kwamba ni Tumbili kwa sababu amekuwa akicriticize demu wa Facebook of late, na kuna wakati ambapo Tumbili na demu wa Facebook walifanya suspect challenge, na kwenye hii challenge Tumbili aliweza kumwambia demu wa Facebook maneno ambayo hayakufurahisha Team Baby Baby. Na kwenye hii challenge Tumbili alimwambia demu wa Facebook kwamba anaonekana weekly lakini hana show, na pia akasema aliwachwa na Obinna na hataki kukubali. Lakini hivi leo Tumbili kwenye ukurasa wa Obinna aliweza kucomment na kusema kwamba kuna watu ambao ati wanasema kwamba walilipwa ndiposa aweze kuharibia Obinna jina, na akasema si yeye. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba Obinna aliweza kushare picha ya Tumbili na kusema his name is Tumbili. Hii inaonyesha kwamba huyu si Tumbili. Sasa ikafanya speculations zikashift from Tumbili, sasa zimemwangukia Mama County na kusema kwamba huyu sasa ni Mama County ndiye alikuwa akitaka kuharibia huyu Obinna jina, eti kwa sababu aliweza kuambiwa aweze kubadilisha female character to a male character aka Baba County, na kusema kwamba inaweza kuwa sababu kubwa ya Mama County kuweza kukasirishwa sana na Obinna ambaye aliruhusu Bamboo kuweza kumcriticize mbele yake ya kamera badala wakati ambapo show hayuko live. Guys, what's your comments about this?